Serikali imeweka mifumo imara ya kisheria, kitaasisi inayosimamia ajira za Watanzania nje ya nchi. Mifumo hii inalenga kulinda haki na maslahi ya Watanzania wanaofanya kazi nje ya nchi, kudhibiti shughuli za wakala binafsi wa ajira, kuzuia vitendo vya utapeli, unyonyaji na biashara haramu ya binadamu. Serikali pia imeendelea kuingia makubaliano na mashirikiano ya masuala ya ajira kwa maana MOUs na nchi mbalimbali ili kuweka mazingira rasmi ya makubaliano baina ya serikali na serikali. Kwa kifupi, mpaka sasa serikali ya Tanzania imeweza kusaini MOUs na nchi tano, na hivi ninavyoongea tayari tuko kwenye majadiliano ambayo yako karibia mwishoni kusaini MOUs na nchi 16. Kwa ndani ya muda mfupi tutakuwa tumesaini MOUs 21. Jumla ya vijana walioenda mpaka sasa kuanzia Novemba, Disemba na Januari tumepeleka vijana 2019. Na hii mwezi huu wa pili tutakamilisha sasa zoezi la vijana 500 wa pikipiki na vijana 1150 madereva mabasi ambao ndo zoezi tunalikamilisha hivi karibuni. Kwa ndani ya muda mfupi tutakuwa na vijana wasiopungua 4000 watakao kuwa wameenda kufanya kazi nje ya nchi, ikiwa ndio fursa alizozitafuta Mheshimiwa Rais. Tunataka tuwe na kanzi data ya vijana wote pale wanaoondoka ambao tunayo, lakini pia na mikataba yao, na tutawapa namna ambao wanaweza wakawasiliana moja kwa moja na ofisi yangu pale watakapokuwa nje. Kama anapata jambo la makwazo, kama anapata jambo ambalo linamtatiza na hawezi kwenda ubalozini kwa wakati huo, aweze kupata fursa ya kuwasiliana moja kwa moja na ofisi yangu ili tuwape msaada wasiweze kupata changamoto yoyote.
Tunajivunia kwamba tunatoa madereva sasa tunaanza kuwapeleka nje ya nchi. Tunaendesha mafunzo mbalimbali, tuna level mpaka ya masters sasa hivi, na katika tunatoa wataalamu wa modi zote tano za usafirishaji: usafiri wa barabara, usafiri wa anga, usafiri wa maji, usafiri wa reli. Sasa hivi tuna SGR, tumeanza kutoa wataalamu wa SGR na usafiri wa mabomba. Kwa hiyo tuna kozi kuanzia certificate, diploma, bachelor mpaka masters. Na wataalamu nao waona upande wako wa kulia, walimu tumewafunza katika nyanja za usafirishaji, wengi wao nje ya nchi.
Vijana hawa wamejitokeza kwa wingi, ina maana wamekubaliana na jitihada za serikali za kuwatafutia fursa za ajira nje ya nchi ambazo wao wameziona pia ni fursa na wamezichangamkia. Vijana waliomba, maombi ambayo yalitumwa ni 1750.
Serikali ipo pamoja na sisi. Sisi kama madereva tunafurahi kwanza. Na washauri vijana wenzangu ambao pia ni madereva ambao wana sifa ya kuwa dereva ya kusoma kwenye chuo chochote kinachotambulika kwa serikali, ili swala ni kweli, na wasiache kuja hapa NIT kwa ajili ya usaili na kuendelea na programu nyingine kama ilivyoandaliwa na wizara yetu ya kazi.
Tupo kwenye testi hapa, tukitoka Mungu akitubariki tunaelekea Qatar. Tunaomba vijana wenzetu mlioko majumbani mje kuiangalia hii fursa, maana hamna hela, ni bure kabisa. Kwa hiyo sisi tukienda, Mungu akitujalia, tutakuwa mabalozi wazuri.
Kuja kuchangamkia hii fursa kwa sababu mtaani fursa ni ngumu, ila fursa zinakuja, madereva wanakuwa wazito. Hii fursa ipo na kule maisha ni mazuri kwa sababu tayari kuna mabalozi wetu kule, taarifa zote tunazipata. Kwa hiyo nachowaomba madereva, kokote mlipo, mna sifa zote za udereva, njoo hapa kwa sababu bado majaribio yapo.